Na zikisalia siku 7 kabla ya serikali kufunga mtandao wa kujisajili kupata ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu na anwai, wanafunzi wa mwaka wa kwanza bado wanahangaika karo, huku idadi ndogo ikiripoti katika vyuo ambavyo tayari muhula wa kwanza umeanza. Katika kaunti ya Kajiado, wazazi wanazidi kuhangaika kujaza fomu za kutuma maombi ya ufadhili chini ya mfumo huo mpya. Hata hivyo, Chuo cha Kitaifa cha Kiufundi cha Masai mjini Kajiado kimeweka mikakati ya kuwasaidia wanafunzi kutuma maombi ya ufadhili. Robert Masai anaarifu zaidi.
Tulimkuta Eunice Mulei akiwasili katika Chuo cha Kitaifa cha Kiufundi cha Masai kumleta mwanawe ajiunge na chuo hicho. Eunice anasema imemchukua zaidi ya juma moja kutuma maombi ya ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu kabla ya kufanikiwa, na japo amemleta mwanawe shuleni bado ana wasiwasi kuhusu iwapo maombi yake yatafaulu.
Ilitutatiza sana, tukaenda cyber, tukaenda wapi, tukaenda wapi, karibu wiki moja hivi tukijaribu. Last week Thursday ndio mtoto aliamka saa 8 ya usiku akajaribu na simu na ikaenda through. So sasa from there ndio tunangojea tuone vile serikali itasema.
Mwanafunzi huyo ni kati ya wanafunzi 2054 waliopewa nafasi ya kusomea kozi mbalimbali chuoni humu, na kufikia Jumatano ni 100 pekee ndio walikuwa wamejitokeza, ikiarifiwa wengi bado wanapambana na usajili wa mfumo huo mpya wa ufadhili wa masomo.
We are expecting around 2,054 trainees that were placed by KUCCPS in our institution, and those that have not yet arrived, we really urge them to come and report because we are going to assist them when they are here.
We have set up this center and we have a team of both trainers and student leaders who are assisting these students to complete the process. We apply for them both day and night, and as early as 7 and as late as midnight, they can walk into this center and they'll find the trainers here and also the student leaders to assist them.
Wazazi wengi wameeleza wasiwasi wao kuhusu hatima ya wanao baada ya kutuma maombi kupitia mfumo huo. Wizara ya Elimu hapa Kajiado ikitoa wito kwa serikali kuhakikisha wanafunzi kutoka jamii maskini hawafungiwi nje ya ufadhili huo.
Wengi sasa hivi hata chakula ni shida. Kwa hivyo sasa hivi wakiambiwa walipe fees na fees ya shule ya university colleges imekuwa mingi, watoto wengi watafungiwa nje. Kwa hivyo tuna hiyo uoga kwamba watoto wengi wetu wengi watafungiwa nje.
Mimi kitu ninaweza omba ni president ajaribu kabisa iwezekanavyo watoto wasitumwe nyumbani, na hiyo process ya HELB na scholarship wajue kama wazazi vile watatufanyia.
But we are trying to encourage them that it is not them to determine how much the government is going to finance them. It is them to come and apply for the HELB financing, for them to be classified in the four categories that the government has talked about.
Tayari wanafunzi wa mwaka wa kwanza wameanza kujiunga na vyuo mbalimbali nchini, huku serikali ikishikilia kuwa wanafunzi wote waliohitimu watajiunga na vyuo vikuu pamoja na vyuo vya anuai pasi na kujali hali yao ya kifedha, kwani mfumo huo wa ufadhili wa elimu itashughulikia karo ya watoto kutoka jamii maskini. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.